Lelewa na shirika la CAMARTEC Arusha, na nimekuja na ubunifu wa majiko ya biogas ambayo hutumika kutumia gesi ya samadi ya ng'ombe.
Jiko lako unasema lina ubora kuliko majiko yanayotoka nje. Tofauti yake ni nini? Umesema hebu tofauti kidogo. Kwa nini umesema la kwako ni bora zaidi? Ni sifa gani iliyo wewe umejuaje ni bora kuliko haya yanayotoka nje?
Zile bana za kutoka nje zinatumia gesi nyingi sana kutoka kwenye chemba kuliko hizi bana ambazo ni zetu local, hizi za aluminium zinabana matumizi ya gesi kwenye mtambo. Pili, bati wanalotumia ni chini ya milimita 1, ambayo ukiweka masufuria yetu ya kawaida kijijini hata mjini, ile jiko linapinda na zile mafiga zinaachia rivet kwa sababu ya uzito wa sufuria. Kwa hiyo mimi nime improve kuweka mafiga ambayo yanachomewa kabisa kwenye frame, yani ile mold.
Sasa hivi unachokitaka hapa COSTECH ni kitu gani?
Msaada tu wa kumalizia sehemu ile ambayo nimeanza kujenga ka workshop pale nyumbani, ili nisiwe nabebwa kila wakati na CAMARTEC, nijitegemee, niweke meza zangu, mashine na kila kitu, nitengeneze workshop ya kutengeneza vitu kama hivyo. Hawa ambao walituuliza maswali pale wametuuliza katika njia ya kutuondoa woga. Kwanza tulikuwa na pressure, lakini tulipokuwa tunahojiwa pale psychologically tukawa tumekuwa normal. Kwa hiyo tumejieleza vizuri, tunashukuru kwa wale wanaotutahini pale ni watu wenye uzoefu wa kujua namna ya kuwahandle watu ambao ndio mara ya kwanza kusimama mbele ya watu kuzungumza. COSTECH ijitahidi kwenda zaidi ya hapa ilipofikia katika kutualika sisi. Kuna wabunifu ambao wako kule ndani vijijini ambao hawajui waanzie wapi watambulike, lakini wana bunifu nyingi sana, kama kwa mfano ubunifu wa madawa ya mitishamba. Kuna bibi zetu, kuna nyanya zetu wana mambo mengi sana za ubunifu, lakini hawajapata mtu wa kuwafikia na wao hawajui wafikeje huko. Sasa hiyo ni changamoto.